Unasikiliza 001 FM Uketo Mambao.
Tarehe 30 ya mwezi Aprili mwaka 2020. Natumai umeshinda vyema popote pale ulipo. Karibu kwa taarifa zetu hapa 001 FM Uketo Mambao, awamu ya saa 1 usiku. Jina langu ni Nixon Kusema. Katibu katika Wizara ya Afya Rashid Amani ametangaza kuwa watu 12 wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona na kufikisha idadi ya walioambukizwa virusi hivyo humu nchini kufika 396. Hii ni baada ya sampuli 777 kufanyiwa vipimo na wataalamu wa kiafya chini ya masaa 24 yaliyopita. Katibu Amani aidha ameongeza kuwa watu wawili wamefariki kutokana na ugonjwa wa korona na kufikisha idadi ya waliofariki kuwa 17. Watu 15 wamepona virusi hivyo na kuruhusiwa kwenda nyumbani na kufikisha idadi ya waliopona humu nchini kuwa 144. Kati ya visa 12 vilivyoripotiwa, watu 7 wanatoka kaunti ya Mombasa, watatu kutoka Nairobi, mmoja kutoka Wajir na mmoja kutoka Kitui.
Kenyans, as we cross into the new month, I'm delighted to inform you that in the last 24 hours, we have been able to record 15 new discharges. This is the largest number of discharges in a single day that we have registered. This now brings to 144 the total number of recoveries. Within the same period, we tested a total of 777 samples from 14 counties. Out of these, 12 people have tested positive for coronavirus. 7 of these are from Mombasa, 3 from Nairobi, 1 from Wajir, and 1 from Kitui. You will note that the case from Wajir is a new one for that county. This brings to 396 the total number of positive cases in the country.
Katibu Amani vilevile amewahimiza Wakenya waendelee kuzingatia kanuni zilizowekwa na serikali ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Na tukiachana na taarifa hiyo, tuelekee kaunti ya Mombasa ambako mjane mwenye watoto wanne huko Kisauni Mombasa achemsha mawe kama njia ya kuwapumbaza wanawe kwamba anawapikia chakula. Penina Kitao wanasema ugumu wa maisha umemsukuma ukutani na sasa anawaomba wahisani kujitokeza ili wamsaidie. Salmin Said amezuru maeneo hayo na hii hapa taarifa yake.
Penina Kitsao anafahamu fika sura mbaya ya umaskini. Wakati watu wanaandaa mapochopocho katika nyumba zao, Penina analazimika kuteleka mawe kama njia ya kuwaliwaza wanawe, na haya yote yanatokana na ugumu wa maisha. Mjane huyu ana watoto wanane, huku mkubwa akiwa msichana wa miaka 18, mdogo akiwa na miezi 6. Jirani yake anasema alishikwa na wasiwasi aliposikia watoto wakilia na ilimbidi afike haraka kujua sababu, ndipo akapata mawe yakitokota. Hapo ndipo jirani yake aliamua kuweka hali yake mitandaoni angalau apate usaidizi. Penina anasema mumewe aliaga dunia mwaka jana baada ya kushambuliwa na genge la majambazi waliomkatakata kwa panga. Alimwacha na ujauzito wa miezi 2 na alianza kazi ya kuwafulia watu nguo ili aweze kukimu familia yake. Ni mwenyeji wa eneo hili la Kisauni ambao wamesajiliwa kupata msaada kutoka kwa serikali ya kaunti, lakini kwa sasa anawategemea wahisani ili wanao wapate cha kuweka tumboni. Salmin Said nikiripotia 001 FM, kaunti ya Mombasa.
Serikali ya kaunti ya Taita Taveta imeendeleza mpango wa ugavi wa chakula kwa siku ya pili sasa, mpango huo ukizilenga familia zisizojiweza, na hii leo mama mjane ni miongoni mwa waliofaidika na mpango huo. Edmond Mwadime na taarifa hiyo.
Maafisa wa County COVID-19 Resource Mobilization Team hii leo wamewasilisha msaada wa chakula, mavazi pamoja na vifaa vya malazi kwa mama mjane Fatuma Jali kutoka kijiji cha Buguta Wadi ya Kasigau, kaunti hii ya Taita Taveta, baada yake kubainika kuathirika zaidi wakati huu taifa linapopigana na kusambaa kwa homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona. Msaada huu ni pamoja na vifaa vya malazi yakiwemo magodoro 4 kutoka kwa Gavana Granton Samboja, mawili kutoka kwa Msalaba Mwekundu, blanketi, vifaa vya usafi ikiwemo sabuni miongoni mwa nyinginezo. Wakiongea siku mbili ya shughuli ya usambazaji chakula hicho baada ya Gavana Granton Samboja kuizindua rasmi hapo jana, mwenyekiti wa CCRMT Ashak Anand na wanachama wake wakiongezwa na Bigvai Moilemi wamesema kwamba msukumo wao umetokana na hali waliokumbana naye hapo jana kwa nyumba ya Bi Fatma walipokuwa wakiendelea na shughuli hiyo ya kusambaza chakula. Fatma aliwapongeza watu wote waliojitolea kuwasaidia wasiojiweza na wajane wasio na kitega uchumi. Kutokana na hali hii duni ya nyumba yake, gavana wa kaunti ya Taita Taveta Granton Samboja alitangaza kuwa atatoa vifaa vya ujenzi na kuomba maafisa wa CCRT na shirika la Msalaba Mwekundu na watawi la Taita Taveta kuhakikisha wamesimamia ujenzi huo. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Edmond Mwadime.
Na michezoni nampisha Derrick Omondi atupashe yaliyojiri viwanjani.
Pogba against the bar, and it's followed in by Eric Bailly. And Manchester United finally pierced the Swansea rearguard.
Mishe mishe yaliyomo viwanjani na Derrick Omondi.
Naam, karibu katika habari zetu za michezo ndani ya 001 FM. Kumbuka huu ni uketo wa mwambao. Na katika tetesi za soka barani Ulaya, aliyekuwa mkufunzi wa zamani wa Tottenham Hotspur Mauricio Pochettino ni chaguo la kwanza la mmiliki mtarajiwa wa Newcastle kuchukua nafasi ya mkufunzi Steve Bruce, na wako tayari kumlipa milioni pauni 19 kwa mwaka. Na Arsenali ina mpango wa kufanya uhamisho wa bure na mkataba wa kubadilishana wachezaji dirisha la uhamisho litakapofunguliwa msimu wa joto kutokana na changamoto za kifedha zilizochangiwa na janga la corona. Tukisalia timu ya Arsenali, wameripotiwa kuwasiliana na Real Madrid kuhusu uhamisho wa beki wa Hispania Sergio Reguilon ambaye yupo Sevilla kwa mkopo. Na mkufunzi wa Bayern Munich Hansi Flick amefanya mazungumzo ya simu ya dakika 30 na winga wa Manchester City na Ujerumani Leroy Sane kujadili uwezekano wa uhamisho wake. Na Barcelona bado inazidi kummezea mate kiungo wa Ufaransa Tanguy Ndombele ambaye anatathminiwa hatima yake ya baadaye katika klabu ya Tottenham. Ni hayo kwa sasa, msikilizaji wa 001 FM. Kumbuka huu ni uketo wa mambao. Unazidi kupata habari zetu kupitia mtandao wetu wa YouTube. Jina langu ni Derrick Omondi.
Msikilizaji, kufika hapo sina budi kutia kikomo na kuhitimisha taarifa zetu siku ya leo, ila kumbuka unaweza kufuatilia taarifa hizi kupitia ukurasa wetu wa Facebook @001FM, vile vile kupitia mtandao wetu wa YouTube @001FM. Kutoka kwangu sina la ziada na kutakia usiku mwema. Kwa heri. Jina langu ni Nixon Kusema.
Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.